Kwa hiyo baada ya kukushauri hivyo, wewe umechukua uamuzi gani?
Mimi nimeona wazo zuri kuliko kukaa na ile chupa mle ndani kanitesa. Bora nende nikaitupe Coco Beach.
Ile chupa isingekuwa na umuhimu, profesa angeenda mwenyewe Coco Beach akaitupa ile chupa. Hivi wewe haujiulizi ni kwa nini amekukabidhi wewe?
Kama ingekuwa na umuhimu angeondoka nayo profesa, asingeniachia mimi. Kaiacha mle ndani. Zamani nilikuwa natumia mimi 500, sasa hivi natumia mimi 2000. Niacha kushangaza sasa. Nikisaga juisi yangu mle ndani nikiweka kwenye friji, nikienda nje nikirudi siikuti. Nikisema ngoja kwanza nipate maji ya baridi niweke kwenye friji mle, nikirudi maji hakuna. Jana nikasema ngoja nijaribu kipolo hichi, nijaribu kukiweka mle ndani. Ana meza hadi sahani yule mzee. Na kama ile chupa ya umuhimu basi nikuletee wewe ukae nayo.
Ah ah. Hilo jambo lako mwenyewe. Amekuona wewe unafaa ndo maana amekukabidhi. Na chengine, huyu Abi aliyekupa ushauri, kwa nini usingeongozana naye mpaka Coco Beach mkaitupa hiyo chupa? Kwa nini anakuachia wewe?
Hilo nalo neno.
Sasa basi, mwana kulitafuta mwana kulipata. Litakalo kukuta, usije ukanifuata mimi ukataka msaada. Na chingine, mambo yote yameshaisha sasa hivi. Hivi ni kwa nini usirudi nyumbani? Au wewe umeridhika nayo maisha ya mtaani kutangatanga?
Mimi kurudi nyumbani hapa sahau. Naenda kwa bwana harusi mtarajiwa. Na kule ukweni sasa hivi watoto utasikia naimba, dada huyo anaolewa, mali ishatolewa. Nitakuletea kadi. Sawa?
Sawa, babu harusi mtarajiwa.
Mama, habari za asubuhi.
Wende. Ni wewe au mtu mwingine?
Ndio mimi mama, kwa nini unaniuliza hivyo?
Nashangaa maana tuna siku nyingi sijawahi kupata salamu kutoka kwako. Sasa leo iweje?
Hamna mama, mimi nimekaa nimejitathmini. Nimeona kukaa na vita na migogoro. Na wewe ni mzazi wangu, kugombana na mzazi wako sio kitu kizuri. Kwa hiyo yameshapita hayo mama.
Kweli mwanangu.
Haya sawa mama, mimi wacha nikakukatie kuni.
We. Na kuni tena?
Ndio.
Leo kuna mambo. Haya babangu.
Haya mama.
Haya. Jamani.
Asante sana Profesa kwa kunisaidia.
Nilikwambia uongee na mumeo na sio kuteketeza vitu vyake. Hauna uwezo huo, utaishia kupoteza maisha yako tu. Atoka. Toka.
Emo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naitwa Shehe Yumi Jong.
Shela Makombe.
Hapana, sunna tunafunga vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Utasemaje mguu ulikuwa ni wangu ingali mguu wangu ninao?
Yaani namaanisha nilikuwa nakuja kwako.
Ah, hapo sawa. Karibu tuongee, japo hujafika nyumbani kwangu.
Lile swala lile mimi bado sijalifanya. Nimekaa nikawaza, kila nikichekesha nasema haiwezekani. Bora nije nikwambie na wewe.
Sijakuelewa nini unamaanisha. Hebu nyoka kwenye pointi.
Yaani namaanisha hivi, ile chupa sijaitupa bado. Nimeona nikitoka hapa nikienda peke yangu kule siwezi. Lazima nikushirikishe na wewe, tuongozane twende wote tukatupe ile chupa kule Coco Beach.
Kwani nikuulize swali, ile chupa tulikabidhiwa wote wawili au ulikabidhiwa wewe peke yako?
Ile chupa nimepewa mimi kweli, ila wazo umelitoa wewe.
Mimi ulinifuata nikupe wazo, nikushauri kama rafiki, na sio twende tukatimize wajibu wa ushauri wangu. Kwa hiyo hilo ni jukumu lako kwenda kuitupa hiyo chupa, mimi sihusiki hapo.
Tatizo mimi kule Coco Beach ni mgeni, sijawahi kufika. Hasa wewe mzee wa watoto kila siku upo kule, mara huyu mara huyu unaingia naye.
Sasa mimi sinafika pale kwa Slimiogo kuhusiana na kule kwenye mapango sijawahi kufika. Kwa hiyo ni jukumu lako kwenda kutimiza wajibu wako. Mimi sihusiki hapo. Kuna lingine zaidi ya hilo?
Sasa mbona kama unanikataa hivi? Wakati mimi nikiwa na shida nakufuata naye, na wewe ukiwa shida unanifuata mimi.
Kukataa ni wajibu wangu kwa sababu hayo ni matatizo. Kwenye matatizo mimi sitaki kuhusika hapa njuani. Uwe na siku njema.
Abi, Abi. Wewe snitch.
Mungu wangu. Huyu maganga kafanya nini tena?
Unampeleka wapi binti yangu?
Mzee Majengo, macho kwa macho, jino kwa jino, kama ulivyoniulia mimi binti yangu, na mimi leo nataka kumuua binti yako.
Yaani imeshafikia hatua unanichimbia mikwala mimi na kujifanya kwamba unayaweza dhidi yangu, si ndio?
Mna hamu ya kupigana eh? Mwenye nguvu yeyote naomba apigane na mimi. Mbona mnaendelea kugombana wakati muuaji ameshajulikana?
Muuaji gani tena? Wakati muuaji ni huyu mzee Majengo.
Majengo? Hapana, sio Majengo. Muuaji mganga, na ushahidi upo. Majengo.
Naam.
Kesi yako ya kutohudhuria kikao cha jana bado ipo pale pale. Na kwa vile mtoto umeshamuingiza ndani, kwa hiyo hapa mguu mosi, mguu pili, wewe na sisi tunafuatana moja kwa moja, tunaondoka. Hakuna kubaki mtu hapa. Twendeni. Twende.
Karibu.
Hivi Abi, wewe una akili sawa sawa? Unawezaje kumshauri Panjuani ujinga? Eti aende baharini akaitupe ile chupa. Likimkuta la kumkuta. Na unajua fika kuwa yule mkuu ana nguvu kiasi gani. Na akitoka na hasira, likimkuta tatizo, utanieleza nini wewe?
We mama, hivi hii ni tabia ya wapi? Unafika nyumbani kwa watu, baada ya usalimie unaanza na kashfa tu na makelele kibao. Hujafunzwa wewe kwenu?
Unajua ni matatizo gani yatampata kutokana na ushauri wako?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Panjuani amekuja hapa anahitaji ushauri kutoka kwangu. Na mimi ushauri bora ambao nimeona kwangu ni sahihi wa kumwambia chukua ile chupa ukaitupe baharini ili mradi iende zake. Sasa mimi nilichokosea ni kipi? Hizo ni akili zangu mimi. Kwa hiyo na wewe mshauri akili zako wewe.
Nimeupenda ushauri wako. Ila nikwambie kitu kimoja. Yule Panjuani ni damu yangu, na lolote baya likimkuta nitaanza na wewe.
Mke wako ameshajua ukweli. Na maanisha anajua siri zetu zote. Hatakiwi kuwa hai. Ni lazima mtoe kafara. Ninakupa siku 3 tu.
Bombo kula. Lakini mkuu, mke wangu ndo familia pekee iliyobakia.
Hapa sinaga mjadala. Na hii ni amri, sio ombi.
Lakini mkuu,
Kwanza
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende.
Nakupenda, unajua ndo maana wanitesa, sio siri hani wanipa presha. Leo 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 kazi ipo leo.
Bado una muda wa kulewa tu. Nilitegemea utaweka pombe pembeni na kuwaza jinsi ya kumsaidia mkeo.
Profesa, mimi sina mashaka kabisa juu ya hilo swala, kwa sababu nilishasema wakimgusa mke wangu kidogo tu papu, oya, kitakachowapata nitawageuza wote wawe mchuzi wa mbwa wanywe wakiwa wa moto. Alafu kingine nitatangaza kijiji chote hichi wamemuua nani nani, wamembaka sijui, mpaka kuna vijana wamewageuza kuwa misukule humu, wanawalisha unga kila siku, wanawalisha unga tu.
Vijana wa watu wakijamba wanajamba mvuke wa ugali. Oya, hizo taarifa nitapeleka mpaka kwa Larry Madowo kule nini London kule CNN sijui nini. Understand?
Unahisi hiyo ndo njia sahihi?
Yes. Hayo ni maamuzi sahihi. Kwenye hili picha walilolianzisha, mimi ndo Sterling Akshay Kumar.
Wewe aitwi Akshay Kumar, anaitwa Akshay Kumar.
Nilichanganyikiwa. I'm sorry. Umeona hii? Nampelekea mke wangu, kuna matilio fulani kapeleza dafu hili. Niende nyumbani. Nikiripoti kutoka Kahama Shinyanga, mimi ni George Mlatu, Maganga TV, Mara.
Kalunde, mbona yayo vipi kama mwizi?
Nenda kwa Makabichi. Kwani kuna nini kati ya Makabichi na Maganga? Mbona mimi sielewi jamani? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Kwa ninavyosikia, mkuu amempa adhabu ya kumuua mkewe, maana mkewe amejua ukweli wote kuhusu sisi.
Kumbe nimemsikia anaongea na profesa na kuahidi kumwambia ukweli wote na kututaja sisi sote na kutaja hadi watu tuliowaua. Jamani, Maganga mnamjua, akili mbili. Pale alipo 50 lasi, 50 majununi. Haya, kashatutaja, kashasema ukweli wote. Haya, hizo zetu tunaziweka hapa kijijini. Hii sita fulani. Jamani, huu mzaliliko jamani, huu mzaliliko huu. He.
He, yamekuwa hayo tena. Kwa ninavyomjua Maganga akili zake mbili, itakuwa amesema ukweli. Hizi taarifa inabidi mkuu azipate haraka sana. Kalunde, wewe nenda nyumbani, mimi nitaenda kuongea na Makabichi.
Sawa Bishunde.
Inabidi mkuu apate taarifa haraka sana.
Kwani umeondoka wakati ndio ulikuwa faraja ya maisha yangu? Umeniacha mpweke. Kwa nini umeondoka? Mimi nitaishije sasa? Siwezi mimi kuishi bila wewe. Tabaki na nani mimi?
Vipi? Ndio umekuja tuichukue ile chupa tukaitupe kwa bichi.
Kwanza naomba kuuliza swali. Wewe ni wa kike au wa kiume? Kwa sababu unashindwa kuelewa.
Mimi ni mtoto wa kiume na nimesahau kukwambia nakaribia kuoa, naitwa bwana harusi sasa hivi. Hii nyumba hii siwezi kuishi peke yangu. Nina kitanda 6 kwa 6 ndani huko. Kinahitaji mwenzangu, peke yangu sitoshi baba.
Sijakwambia uniambie fenicha zako zilizokuwa ndani. Na huyo mke wako ambaye unaenda kumuoa utamshangaza sana, kwa sababu siri zenu za ndani utakuwa unazipeleka nje kwa masela, kila mtu ajue. Kitu ambacho kinanishangaza, yani haiwezekani mimi na wewe tukaongea mambo yetu alafu ukatoka hapo ukaenda kumwambia dada yako, ili iweje sasa?
Sasa kwenda kumwambia dada sio kutoa siri. Kwa nimeenda kuchukua ushauri tu. Siri za ndani inakuwa baina ya mume na mke. Mimi nikishaoa nitakuja kukuambia wewe bachelor, kazi kuvizia wake za watu tu basi. Kazi nyingine hutaki kufanya. Na nikwambie pale lazima nifuate ushauri. Yule ni ndugu yangu wa damu. Hakuna mtu mwingine anaweza kanishauri vitu vya maana zaidi yake.
Kama ulikuwa unaona unaweza kupata ushauri kwa dada yako, kwa nini usingeenda kule ukaja kwangu mimi kufuata ushauri? Mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako mzazi.
Sasa kama ulikuwa unataka kunipa ushauri, usingenipa. Ungeniambia tu mimi sitaki. Nikaenda kwa mdogo wangu. Wewe mwenyewe umeamua kunishauri na mimi nimepokea ushauri wako, na yeye pia nikaomba ushauri kwake. Kwa hiyo nikaunganisha, nikapata jibu.
Nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sihitaji uje kuniomba ushauri wa aina yoyote ile. Nadhani umenielewa. Yaani kuanzia sasa mimi na wewe tukataane.
Mbona mimi nishakukataa muda mrefu? Nilipokuja pale nikakwambia nipeleke kwa bichi ukakataa. Nikakuona wewe ni snitch. Zero brain. Kwa hiyo nikaachana na wewe, nikaamua nije zangu na maisha yangu mengine.
Mbwa.
Ah, kumbe inauma eh. Mimi mwenyewe imeniuma hivyo hivyo.